Mkuu wa wilaya ya Monduli Joshua Nassari amewatoa hofu wafugaji wa wilaya hiyo juu ya kufanya biashara ya hewa ya ukaa na badala yake kuwahimiza swala la uhifadhi wa nyanda za malisho ili waongeze kipato kutokana na kuuza hewa hiyo. Nassari ameyasema hayo wakati wa kusaini makubaliano ya kuuza hewa ya ukaa kati ya vijiji 9 vya wilaya ya Monduli na kampuni ya Soil for the Future Tanzania, ambapo amesisitiza kuwa kitakachonunuliwa ni hewa na si ardhi kama ambavyo wamekuwa wakipotoshwa na baadhi ya watu.
Ya halmashauri ile ya Tanganyika ndani ya mwaka mmoja kwa biashara hii ya carbon, ndani ya mwaka mmoja walitengeneza zaidi ya karibia bilioni 2.5 kama sikosei. Kama sisi tumekusanya bilioni 1.8 mwaka jana kwenye mapato yetu ya minada huko, ya wapi ya wapi, leseni za biashara na vitu vingine kama hivyo. Tunaamini sisi ambao tunalo eneo kubwa sana ambalo ni nyanda za malisho na eneo kubwa sana ambalo ni maeneo ya uhifadhi kwenye wilaya yetu. Ndio maana leo mmesikia kwamba hii ni moja ya kampuni tatu ambazo moja ya wabia watatu ambao tayari tunaingia nao kwenye biashara hii ya carbon. Kwa kama tukiweza kuifanya biashara hii vizuri, manufaa ni mengi mno. Asilimia kubwa ya wananchi wa Monduli ni shughuli yetu ni ufugaji. Kwa kama tukiboresha nyanda za malisho, maana yake tunaboresha uchumi wa wanamonduli kupitia mifugo, kwa sababu ndio uchumi wetu. Tambua dunia nzima sasa hivi inahangaika na majanga yanayotokana na uharibifu ambao tumefanya kwenye ardhi ya mtupa Mungu. Kwa manufaa hayo ni mengi, na wakati tukifuatilia manufaa hayo lazima tutoe angalizo. Ba huu sio mkataba unakwenda kusaini wa kuuza ardhi au kumpa mtu miliki. Vijiji vingi vilivyoko hapa vimefanya mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa mnao maeneo ambayo mmeandaa kama nyanda za nini jamani? Za malisho. Kondo zile zile ambazo zinakwenda kutumika kuboreshwa kufanyaje, na hizo zituingizie sisi fedha, lakini bado nyanda zenu za malisho kama ambavyo mlikubaliana kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye kila kijiji kilichoko, kwa vile ambavyo tayari mmekwisha kufanya. Na nitoe rai kwa wengine ambao hawajafanya vijiji vingine wenyewe wafanye, tumalize haraka haraka. Ili tutakapohitaji kufanya expansion ya miradi kama hii, tu tayari tuna yale maeneo ambayo tunajua kwamba yako set kwa ajili ya nini? Ya malisho. Kwa hiyo msiogope, haya mambo tunayajua. Kama ni huko Ulaya wengine tumesoma tumekaa huko, kama Marekani tumesoma na kukaa huko, hakuna mtu akuja kutudanganya. Huo uwezo tunao. Nataka niwahakikishie kwamba wakati mkiweka kidole, wekeni kidole huku mnatabasamu kabisa, kwa sababu hakuna mtu anaondoka hata na chembe ya udongo wetu hapo Monduli. So ndio urithi tulioachiwa, au sivyo jamani? Kwamba huu ni mwanzo tu, lakini huu mwanzo maana yake ni mwanzo ambao tunategemea utuletee sisi fedha kama jamii. Pamoja na mambo faida za uhifadhi na malisho, ni fedha muhimu. Sasa hizi fedha zitakuja kwenu moja kwa moja kwenye vijiji. Kumekuwa na tatizo kidogo kwa fedha ambazo zinakusanywa kwenye vijiji kutumika holela. Serikali za halmashauri ya vijiji wanaona kama vile wao ndio fedha yote ikishaingia ni fedha ya umma na matumizi yake lazima yazingatie taratibu zote ambazo sisi kama nchi tumejiwekea.
Kwa upande wake, Richard Ndaskoi, mratibu wa mradi wa hewa ukaa Longido Monduli, ameeleza namna biashara hiyo itakavyosaidia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi sambamba na uhifadhi wa mazingira.
Mimi naitwa Richard Ndaskoi, ni mratibu wa mradi wa Longido Monduli Rangeland Carbon Project. Huu mradi unahusisha wilaya mbili, wilaya ya Monduli na ya Longido. Nitajielekeza kwenye wilaya ya Monduli kwa sababu tuko Monduli. Katika wilaya ya Monduli tumeanza na vijiji 9 ambavyo ni Mfereji, Komesha, Emurua, Elwai, Oldonyo Lengai, Ngaruka Juu, Ngaruka Chini, Mbaash na Irerendeni. Huu mradi unatekelezwa kwenye nyanda za malisho, na huu mradi tunautekeleza kwa ushirikiano na serikali za vijiji ambao wanawakilishwa na kamati za malisho ya vijiji. Huu mradi lengo lake ni kutoa hewa ya ukaa kutoka kwenye anga na kuingiza kwenye udongo ambapo ndipo inapotakiwa iwepo, kwa sababu sisi Soil for the Future ni kampuni ya kibiashara, sio shirika lisilokuwa la kiserikali na sio shirika la misaada. Tunafanya biashara. Tunafanyaje hii biashara?
Kuna mashirika mbalimbali ya kimataifa ambayo yanachangia katika ongezeko la joto duniani kwa kutengeneza mitambo kama magari, ndege na vitu kama hivyo. Sisi tunafadhiliwa au tunapata hela kutoka shirika la Volkswagen International ambao linashirikisha makampuni mbalimbali. Kuna makampuni yanayotengeneza magari ya Volkswagen, kuna mashirika yanayotengeneza magari ya Porsche, wote wanatengeneza magari. Sasa kwa ajili ya kutimiza majukumu ya kutoa ile hewa ukaa kutoka kwenye anga na kurudisha kwenye udongo, ndio wao wanatafuta maeneo ya malisho au maeneo mengine kwa ajili ya kutoa fedha ili ile hewa ikitolewa iingie kwenye udongo ambapo inatakiwa kuwepo. Sasa vile ule utaratibu ukishafanyika, kuna taasisi inayoitwa Verra ambayo ni ya kimataifa, ndiyo inafanya tathmini ya kiwango gani cha hewa umetoa kwenye anga na kurudisha kwenye udongo. Wakishafanya hiyo tathmini, basi taarifa zile zinafika kwa wale walipaji, ndio wanalipa hela na ndio zinakuja kuingia kwenye mifuko au akaunti za vijiji husika. Kwa wale ambao mtakuwa mnafahamu biology au somo la biolojia kwa kifupi, kuna mchakato unaoitwa photosynthesis, yaani mimea kukua inahitaji mwanga na hewa. Sasa mimea inachukua hewa inayoitwa carbon dioxide, inaitumia yenyewe kwa ajili ya maisha yake na kujikuza, lakini inaingiza hewa ya carbon dioxide kwenye udongo, ambayo kwa hiyo ile hewa iliyoko kwenye anga inanyonywa na hiyo mimea. Katika michakato ya kutengeneza chakula na kukua, ndiyo hewa inanyonywa kutoka kwenye anga inaingia kwenye udongo. Halafu mimea au majani yale yanatoa hewa ya oxygen ambayo ndio sisi tunavuta. Na ndio maana ukikaa sehemu yenye mimea mingi unaona hewa ni nzuri, ni kwa sababu ile mimea inatoa hewa ya oxygen na yenyewe imechukua hewa ya ukaa au hewa ya kaboni kutoka kwenye anga na kuingiza kwenye udongo. Ndio mchakato unavyokuwa. Kwamba haya maeneo yameongezeka ukame na ukame umekuwa unakuwa muda mrefu na unatokea mara kwa mara, ni kwa sababu ya hayo mabadiliko ya tabia ya nchi. Na mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokana na ongezeko la hewa ya kaboni katika anga, ndio inasababisha ukame utoke. Sasa tukitoa hiyo hewa, ina maana kwamba hali ya tabia ya nchi inarudi kama hapo awali, ambapo masika yanakuwa kama kawaida, kiangazi kinakuwepo lakini cha kawaida na sio ndefu na wala hakuna mafuriko. Hilo ndio lengo, na ndio maana huu mradi sio wa muda mfupi wa miaka miwili mitatu. Huu mradi ni wa miaka mingi, miaka 30 na kuendelea, ndio unaweza ukafanya mabadiliko ya tabia ya nchi yakaonekana na yakawa na maana zaidi. Wana kitu kinachoitwa kamati ya nyanda za malisho. Kazi yao kubwa, na ndio kazi pekee tunayoifanya kimsingi, ni kuhakikisha kwamba kama tumesema mifugo inalishwa upande huu kuanzia leo tarehe 1 mpaka labda tarehe 14, basi ikifika hiyo tarehe 14 mifugo ihame iende kwenye eneo lingine na lingine na lingine mpaka warudi ile sehemu ya awali, majani yatakuwa yameshastawi na hakuna mmomonyoko na hewa ukaa inazidi kunyonywa na hayo majani. Kwa nchi ya Tanzania hakuna mradi wowote wa hewa ukaa wa kutumia nyanda za malisho. Mingine ipo lakini ya misitu na mambo mengine. Monduli na Longido, kwa sababu mifugo inahama kwenye haya maeneo mawili, kutoka Longido, kutoka Kajiado kuja Longido mpaka Monduli na kuzungukia hilo eneo. Kwa hiyo kimsingi huu mradi tunaoita Transboundary Carbon Soil Carbon Project.
Hizi shughuli ni za uhifadhi, na sisi tumejikita kuhifadhi nyanda za malisho na biashara ya carbon. Kwa hiyo tunahifadhi nyanda za malisho, na matokeo ya kuhifadhi vizuri tunapata pesa.
Nao baadhi ya wakazi wa wilaya ya Monduli wamependekeza mradi huo kuhusisha zaidi wanawake, kwani ndio wanapata changamoto ya malisho, huku wakisisitiza kuwa utapunguza migogoro ya ardhi.
Wanaipata changamoto katika wakati mgumu, kwa maana ya kiangazi, wababa wanahama, wanayepata changamoto ni wamama. Sasa inapaswa kama ni mradi ndio unakuja huu ambayo inalenga nyanda za malisho, wahusishwe wanawake ili waweze kunufaika na miradi hizi.
Leo tulikuwa tuna saini makubaliano ya kufanya biashara ya hewa ya ukaa, maana ya hewa ya kaboni. Na hewa hii inavunwa kwenye sehemu ambazo ni nyanda za malisho. Na nyanda za malisho Zitatusaidia sana kuondoa migogoro ya malisho, na hewa hii inavunwa kwenye sehemu ambazo ni nyanda za malisho, na nyanda za malisho zitatusaidia sana kuondoa migogoro ya malisho.
Jina naitwa Komiando Mamiki, ni katibu kamati nyanda ya malisho kijiji cha Mbashi. Kwa hiyo kwa kweli uelewa kwetu baada ya kutuletewa na semina, tuliona kwamba hata haichukui sehemu ya ardhi ya wananchi, ila wanataka tu kuchukua zile maeneo za malisho kwa ajili ya uboreshaji wa majani na misitu ili waweze kupata ile hewa ya carbon ili waweze kufanyia biashara. Tukaona ni faida kwetu kwa sababu hata ile hewa tukiendelea kuwa na tunalipwa, tunaweza tukapata michango za kuendeleza kijiji na pamoja na kuendeleza watoto wasiokuwa na uwezo, wazazi wasiokuwa na uwezo wa kusomesha.
Naitwa Thomas Meyan, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, lakini pia ni diwani wa kata ya Monduli Juu. Katika kata yangu kijiji kimoja kimeingia kwenye hii program ambayo tunaizungumza ya hewa ukaa. Lakini napenda nizungumze machache kwamba kwanza niliwapongeza waratibishaji wa kazi hii na wamefanya kazi nzuri na leo wameweza kukutanisha vijiji 9 katika wilaya yetu hii ya Monduli. Lakini jambo la pili ni jambo ambalo ni la msingi sana katika swala la utunzaji pia wa mazingira. Katika swala la kutunza mazingira ni lazima watu waelewe kwamba unapotunza maeneo yako yanaweza yakakupa tija au yakakupa faida kubwa kwa wewe kutunza maeneo yale ya malisho na hata mazingira mengine kwa ujumla.